Kiongozi mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ametoa ujumbe mzito akisema uimara wa kundi la wapiganaji la Hizbullah ni ujumbe kwa mataifa huru. Kiongozi huyo mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatullah MOJTABA Khamenei amesifu wanajeshi wake wa IRGC pamoja na msimamo thabiti uliopo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran usioyumba katika makabiliano na utawala wa Israel na Marekani, lakini pia akilisifu kundi la Hizbullah kwa msimamo wake na namna walivyopambana dhidi ya Israel na kusema kuwa uimara katika harakati hizi ni ujumbe wenye nguvu katika ukombozi wa mataifa yaliyo katika dhulma yanayodhulumiwa duniani kote. Ayatullah Ali Khamenei alijibu barua kutoka kwa kundi la Hizbullah ambapo wanaharakati hao wanasisitiza utii wa kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu, ambapo amewapongeza wanaharakati hao kwa kusimama imara kama jabali lisilotikisika mbele ya uchokozi wa kinyama wa Israel na waungaji mkono wao wa Marekani katika mapambano ambayo bado wanaendelea nayo. Ayatullah MOJTABA Khamenei amesema kwamba uimara unaoonyeshwa na kundi hili la Hizbullah ni ishara nyingine kwamba kundi hili bado lina uwezo katika mapambano, lakini pia limethibitisha kwamba nchi nyingine duniani zina uwezo wa kujilinda, zina uwezo wa kupambana dhidi ya uchokozi wowote. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya kiongozi huyo, ustahimilivu wa watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na pamoja na kundi la Hizbullah umegeuka kuwa ujumbe wa kutia hamasa kwa mataifa huru ya dunia katika harakati zao za kujikomboa dhidi ya dhulma na ukandamizaji unaotekelezwa na mataifa yanayojiita mataifa ya kibeberu pamoja na vibaraka wao. Kiongozi huyo wa kimapinduzi amewasifu makamanda na wapiganaji wa IRGC pamoja na wale wa Hizbullah kwa subira, uvumilivu na ustahimilivu wao katika kutetea misingi ya wapiganaji wa Kiislamu, akisema ujumbe wao unakisi imani imara katika ahadi za Qur'an tukufu na urithi wa Imam Khomeini pamoja na kiongozi aliyeuawa shahidi katika serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Ali Khamenei. Amesema kuongezeka kwa hisia za kuchoshwa na Marekani na utawala wa Israel katika medani ya kimataifa kunamaanisha hakuna njia nyingine isipokuwa jihad na upiganaji, huku akielezea yakini kuwa uthabiti katika njia hiyo hatimaye utaleta ushindi kwa Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi. Ayatullah Ali Khamenei pia aliwapongeza wananchi wa Lebanon pamoja na wale wa Iran, lakini pia akiwazungumzia hasa wakazi wa kusini mwa nchi hiyo, akisema subira yao, kujitolea kwao na uungaji mkono wao vimekuwa na nafasi ya msingi katika kuendeleza mapambano. Kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi amesisitiza tena kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran tayari kuwahami wapiganaji wa Hizbullah na kuwasaidia jukumu lake la kimkakati. Ayatullah Ali Khamenei amesema Iran imeweka bayana kwamba kulindwa kwa ukamilifu kwa ardhi ya Lebanon na Iran na kukomeshwa kabisa bila masharti kwa uchokozi wa Israel ni sharti kuu katika makubaliano yoyote yanayolenga kumaliza vita vya kulazimishwa na Marekani pamoja na utawala wa Israel. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu pia alitoa heshima kwa mashahidi wa Hizbullah akiwemo katibu mkuu wa zamani Said Hassan Nasrallah, akisema wao wamebadilisha harakati hiyo kutokana na mche mdogo hadi kuwa mti mkubwa na imara na kuitetea Lebanon heshima katika ulimwengu na wa Kiislamu. Ali Khamenei amewaombea dua wapiganaji wa Hizbullah, maveterani wake waliolazimika kuhama makazi yao pamoja na familia za mashahidi, akieleza matumaini kwamba hatimaye watapata ushindi. Ujumbe wa kiongozi ulitolewa kujibu barua ya awali ya ahadi ya utii iliyoandikwa na wapiganaji wa Hizbullah ambayo waliapa kubaki waaminifu kwa Ayatullah MOJTABA Khamenei na kuendelea katika njia ya Ayatullah Ali Khamenei baba yake. Katika barua hiyo, wapiganaji hao waliahidi kuendelea katika njia ile ile ya heshima na iza na wakapa kusimama imara pamoja na Ayatullah Khamenei wa sasa na msimamo usioyumba, wakisema wataendelea kuwa waaminifu kama walivyokuwa kwa kiongozi wao aliyeuawa na hawataogopa lawama yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wapiganaji hao walimhakikishia Ayatullah MOJTABA Khamenei kwamba ndani yao hawatapata chochote isipokuwa utiifu, azma isiyovunjika na kufikia ushindi na mapenzi ya kufa shahidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The